Tumekutembelea wanahabari. Lengo ni kuja kukusalimia, lakini pia tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na uwepo wa chuo hiki cha FUTURE WORLD. Ni chuo kikongwe, uko kwenye game kwa muda mrefu, lakini labda kabla ya huko, labda tuzungumzie chuo chenyewe angalau kidogo kwenye utambulisho wake. Karibu.
Chuo hiki kinaitwa FUTURE WORLD Vocational. Lakini tuna kozi nyingi nyingi au tuna shule ndogo ndogo ndani. Na wakati fulani tunatambulika kama FUTURE WORLD Driving School. Wakati fulani tunatambulika kama FUTURE WORLD Childhood Education. Kwa tuna majina mengi mengi. Lakini historia yake tulianza mwaka 1997. Tulianzia pale Ilala Pongoni. 97 tukifundisha hasa kozi za ufundi magari na vifaa vya electronics. Kwa kusema wakongwe, wakongwe kweli, kwa sababu toka 97 mpaka leo tunazungumza habari ya miaka inataka kufika 30. Baadaye tukahamia Buguruni, ni huko Ilala Bungoni, Buguruni tulikuwa tumepanga. Tukahamia Ilala Gongo la Mboto, sehemu inaitwa Ulongoni A. Kwa hiyo tumekuwa pale kwa miaka mingi. Lakini sasa tumefungua branch mpya Chanika hapa Chanika. Ni branch mpya, ni panuzi, lakini vile vile unajua Chanika sasa hivi kuna population kubwa, ongezeko la watu wengi sana. Na tumebaini vijana wengi wanashindwa kujiunga na vyuo vilivyoko mjini au vilivyoko mbali, kwa sababu sasa hivi unajua shida ya usafiri, kwa ni muda mrefu, haja ya kufuata walipo ndio maana ni muhimu sana. Kwa hiyo tuko hapa sasa kama tumefungua branch kwa maana ya kusogeza huduma kwa wananchi. Na tumekuja hapa toka miezi mitatu tu. Haya majengo tumejenga ndani ya miezi michache, tujamaliza mwaka toka tuanze kujenga. Tumeleta kozi tatu kubwa. Kozi ya kwanza tumeleta mafunzo ya udereva. Mnaona pana uwanja mpaka wa kufundishia, pana garage, pana madarasa ya kufundishia. Lakini kozi nyingine ni ufundi magari, inakuja hapa vile vile, inahama kutoka Ulongoni inakuja hapa. Lakini tuna kozi ya walimu wa watoto wadogo, malezi na makuzi ya watoto wadogo. Hii kozi tumeshaomba maombi toka level ya kata, wilaya, tutaenda kuifikisha makao makuu. Sajiliwa na watu wa ustawi wa jamii. Hii ndio juhudi zetu ambazo actually kusema kwa miaka. Malengo ya uanzishwaji wa hiki chuo ni nini? Kwa watu wa miaka hiyo ya 90, miaka ya 90 kulikuwa na jambo lilikuwa linaendeshwa na serikali, kuhamisha umiliki wa uchumi, shughuli za uchumi kutoka kwenye serikali kwenda kwenye sekta binafsi. Wakati ule kulikuwa na ubinafsishaji wa makampuni mbalimbali. Kwa ubinafsishaji uliambatana na uhaba wa ajira, watu wengi. Kulikuwa na wimbo maarufu unaitwa redundancy, retrenchment, watu waliachishwa kazi. Kwa hiyo ikaonekana kufundisha vijana kazi za mikono ni jambo muhimu sana. Sisi tuliingilia kwa mlango huo. Kwa hiyo malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa kozi ambazo zitaenda kutoa ajira kwa vijana.
Tumeona umetutembeza na tumeona mazingira ya chuo na umesema hapa kwamba moja ya mikakati yenu ni kuhakikisha kwamba mnakuwa na darasa la walimu ambao watafundisha watoto wa awali. Juhudi hizo na jitihada hizo mmefikia wapi na wazazi watarajie lini, na kama kuna sehemu imekwama, wito wako kwa mamlaka ni upi ili uweze sasa kuingia huko kwa haraka zaidi kuendana na kasi ya serikali?
Tumeanza mkakati huu kwanza, unaona ujenzi umefikia mahali pazuri.
Wiki iliyopita tulikuwa na ndani ya huu mwezi wa tatu tumepeleka maombi kuanzia kata hapa, tumepeleka halmashauri Ilala, kule kuna watu wa afya wameandika ripoti, wao ndio yao muhimu sana. Wamekuja hapa wameshauri tufanye nini na nini, tumefanya. Wamekuja wameshaandika ripoti final. Sasa hivi iko wilaya kwenye watu wa ustawi wa jamii ambao ndio wenye mpini sasa waandike ripoti iende makao makuu Dodoma. Sasa ametuambia wiki hii itakuwa tayari. Kutoka hapo tunaenda makao makuu. Sasa spidi ya serikali kwa kweli katika jambo hili toka tumeanza maombi imekuwa nzuri sana, tunawashukuru sana. Kitengo cha afya pale wilaya, ni kata wilaya na wilaya wametuambia wiki hii tutapata. Kutoka hapo tunapeleka makao makuu. Tuna imani kwa spidi hiyo hiyo hata makao makuu Wizara ya Ustawi wa Jamii kule tutakuwa na spidi hiyo. Kwa hiyo mawazo yetu Aprili au Mei waanze udahili mara moja, na kundi hili ni kubwa sana. Kwa unafahamu shule zetu hizi za kata, serikali imefungua shule nyingi sana za kata, lakini bado kuna shule ufaulu wake, unakuta shule na wanafunzi wanaopata division 4 na 4 na 0 wengi sana, kama inaweza ikavuka 50% au tayari ni wengi. Tunaona kabisa, tunaona hilo kundi ni kubwa sana, na kama kuna mahala kuna gap wanahitajika, tunadhani tuna haja ya kuwanyanyua. Kwa hiyo tunataka mwezi Mei, mwezi wa 4 au wa 5 tuanze udahili, kama watakwenda vizuri hata kule makao makuu Dodoma. Wito wetu kweli watukimbizie faili yetu kwa spidi kubwa. Ndio hilo tu.
Mwisho kabla ya mwisho, mkurugenzi, unadhani ni umuhimu gani kwa vijana wanafunzi kuja kusoma hiki chuo?
Kwanza hiki chuo inaweza kusema kiko vizuri. Tuna kozi ya mafundi madereva wa malori. Unaweza ukaenda ukawaona wako darasani. Tunafanya vizuri na ndio maana wanakuja wengi. Sisi tunafundisha madereva wa malori wengi kwa mwezi, sio chini ya madereva 100 wanakuja kujiunga na chuo.